Siku moja tu baada ya kupeperusha taarifa ya wakazi wa Mlambenyi katika kaunti ya Taita Taveta wakidai kwamba wameshinda kesi mahakamani dhidi ya kundi la kijamii la Ndara B kuhusu umiliki wa eneo wanakoishi, kundi hilo la Ndara B limejitokeza na kukanusha madai hayo wakiyataja kuwa ya uongo na ya kupotosha. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Nimeungana na wanakamati shamba la kijamii la Ndara B siku moja tu baada ya wakazi wa Mlambenyi kujitokeza na kudai kwamba walishinda kesi dhidi ya kundi hili kuhusu umiliki wa ardhi eneo lile.
Mahakama imetumia sheria zote, kuangalia sheria zote na ikatoa judgment yake, ambayo judgment ndio hii hapa, inaonyesha wazi, inasema kuwa hiyo petition yao ambayo ilikuwa the petition dated 29th September 2023 is dismissed. Kwa hivyo madai yao yote wale petitioners waliopeleka kotini yalitupiliwa mbali, na shamba ni ya komiti ya Ndara B, sisi ndio wenye shamba, na tunasema hivi kama jamii ya Ndara B hatutakubali kuona tena ujenzi wote ukiendelea hapo kiholela, ama wale wanaoendelea kuuza shamba hapo ndani kiholela. Hatua za kisheria tutazichukulia hatua. Na kwa ile ile wanasema eti wameambiwa na mahakama ati waendelee kukaa tu kukaa tu, hapana, haijasema hivyo. Tumepewa nafasi za kisheria, sisi tufuatilie hizo sheria za eviction.
Tumeona misleading information ambayo imekuwa ikicirculate kwa mitandao, na mimi sana sana nalaumu, maanake viongozi wengine wa kisiasa ndo wameingiza mikono yao hapo ndani wakifacilitate hawa watu hapo ndani, na wao viongozi wengine wa kisiasa tunajua wako na heka 20, heka 50, heka karibia hata 100 ndani ya shamba hiyo ya Ndara B community. Tunawaomba wakae kando na wapeane right information kwa wananchi. Hatutafurahia kuona swala la Msambweni likijirudia tena katika Taita Taveta.
Watu wa Mlambenyi wakome, waachane na shamba yetu. Shamba itabakia kwa jamii ya Ndara B. Na wale wote wanaopotosha wananchi wa Ndara B wawache kuwapotosha. Na yoyote yule ambaye atakayedanganywa kuanzia saa hizi awache kuja kuinvest kwa Ndara B. Sisi ni wengi jamii ya Ndara B na shamba yenyewe haitutoshi.
Ikiwa kuna mtu ana nia ya kwenda kununua kwa sababu ya haya mambo yaliyozungumzwa jana pale, tafadhali atafute ruling ya court venye imetoka. Nafikiri ruling iko very clear. Wale watu wanaeneza mambo tofauti na vile ruling imetoka. Mtu yoyote asijaribu kwenda kupotosha na kuharibu kuweka pesa zake pale hata ananunua plot kwamba kesi imekwisha. Kesi imekwisha in favor ya Ndara B, sio in favor ya wale watu wanajiita wa Mlambeni.
Clip ambayo ilikuwa ina trend, hao wenye Mlambeni wakijigamba, wakipiga vifua, wakisema kwamba wameshinda wananchi karibu 2000 na waendelee na shughuli zao kama kawaida. Hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hicho.
Nam ni baadhi ya kauli za wanachama hao wakidai kwamba ardhi hiyo ni yao na kamwe hawataruhusu mtu yoyote kuingilia kati. Nikiripotia TV47 kutoka Ndara B, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki. Na mbunge